Uzuri wa hizi advice ambazo wanawake tunapeana leo hii, haya mambo ambayo wanawake tunakaa chini tunafundishana, kuishi na wanaume kwa kuwahofia, kuwatazama wanaume kama maadui, kuwatazama wanaume kama watu waliotunyonya, kuwatazama wanaume kama watu waliotufungia kwenye gereza fulani, kwa hiyo tunatakiwa kupambana kujitoa. Uzuri wa mambo haya hayatoathiri tu hawa wanaume zetu tulionao, kwa sababu wengi wetu leo hii tunafanya hivyo kwa sababu pengine tuna maumivu, tulishaumizwa na hawa wanaume tulionao, na pengine kwa sababu tu tunatengeneza uadui kutokana na experience za maisha yetu. Yaani sisi tunaona kufanya vile tunawakomoa hawa wanaume tulionao. Lakini uzuri ni kwamba hivi vitu havitoishia kwa hawa wanaume tunaopambana nao leo. Sisi tuna generation nyingine inakuja, tuna watoto wetu. Na sisi wengi wetu tunaoongea ni akina mama kabisa, ni wanawake ambao tumezaa watoto wa kike, tumezaa watoto wa kiume. Inakuweje kuweje wewe mwanamke unawazungumzia wanaume kwa chuki ikiwa naona watoto wa kiume? Uzuri wa haya mambo haya, watoto wetu watakuja ku experience hivi vitu ambavyo mama zao tunavitengeneza leo hii, tutakuja kushuhudia watoto wetu wakistruggle kwa ajili ya hivi vitu tulivyovianzisha. Mimi sikatai, ni kweli kuna watu wanapitia mambo fulani katika ndoa, lakini haimaanishi kwamba hakuna watu wanaopitia mema katika ndoa. Vitu tunavyoadvisiana sasa hivi, tunaadvisiana kwa kuwatazama wanaume kwa chuki. Ni kweli kuna watu mnatoa mashauri sahihi kabisa, yani unakuta mtu ameshauri kitu ni kizuri ndio, lakini namna ya uwasilishaji kwa watu unagundua huyu mtu ana chuki ndani yake au ana maumivu ndani yake. Na sisi wanawake hatujuagi kufocus kukiangalia hicho tunapokuwa kwenye chuki, tunapokuwa na trauma fulani ndani yetu, kuna vitu havijafutika ndani yetu, tunaanza kutazama moja kwa moja. Kwa hiyo wewe mwanamke, mimi nakwambia tu kweli, unapokaa kushauri kitu kuhusu wanawake, namna ya kuwatazama wanaume, unavyowafundisha kuwatazama wanaume kwa chuki, sio mume wako tu ambaye unataka atazamwe kwa chuki, mpaka watoto wako. Hii tukumbuke, tuna generation inakuja, watoto wetu wataishije kama sisi sasa hivi tutafundishana kuwa fisi kwenye ndoa zetu wenyewe? Kwa sababu mimi nawaambia ukweli, mimi nimekuwa nikidili sana na issue za wanaume na ninasikia mambo mengi sana kuwahusu wanaume. Wanaume wengi sana katika hiki kipindi kifupi nimekuwa nikipokea kesi. Wengi sana wanalalamika kwamba unakuta mtu unaishi na mke wako vizuri, anajua uchumi wako, anajua kazi yako, anajua mshahara wako, anajua kila kitu chako, lakini ikifika siku yeye amepata kazi, hataki ujue chochote kuhusu mshahara wake. Mwingine akaniambia akasema, dada, mimi niliumwa ugonjwa wa macho, yani kidogo tu nikawa sioni kwa muda. Mke alifanya mambo mengi sana katika hicho kipindi. Tayari wanaingia kwenye zile hofu, mume akifa, ficheni mali, mume akifa, mimi niliona mama yangu, mimi niliona nani. Haimaanishi sisi ambao hatupigii debe hivyo vitu hatujawahi ona. Mimi tu nimepitia hivyo vitu. Yaani mimi nimepitia, nilikuwa nashuhudia na macho yangu mama yangu akinyang'anywa mpaka godoro tunalolalia. Tulianza kwenda kulala chini, mama yangu alinyang'anywa kila kitu na ndugu wa mwanaume. Lakini hiyo sio sababu ya mimi kuja kusimama niwaambie watu ficheni mali wanaume wakifa. Kwa sababu mimi nafikiriaga pande zote, vipi nikafa mimi? Nikafa mimi na hivyo vitu nimevificha, itanisaidia nini? Hapa duniani hakuna mwenye garantia kuishi milele. Sasa hivi watu mnafundishana kukumbatia mali kama kitu cha muhimu, utafikiri mnaondoka nacho. Hakuna atakayeondoka na chochote hapa duniani. Yaani huyo mwanaume hata akificha vitu vyake na yeye hataondoka navyo. Na wewe hata ukaficha vya kwako hautaondoka navyo. Sijui kama unanielewa. Haya mambo tunayopeana ushauri, tukae tukijua tuna watoto wetu huko nyuma wanakuja. Kuna haja gani ya sisi akina mama kufurahia watoto wa kiume sasa hivi kama watoto wenyewe wa kiume tunasimama kuwaongelea kama watu wabaya? Wanaume wote ni akina Jonas. Utasikia kabisa mtu anaongea anajiachia. Wanaume wote ni akina Jonas, naona watoto wa kiume. Basi ikifike tu kipindi ukatae, mwambie Mungu, mimi sitaki kupata mtoto wa kiume. Mungu alikuwa anakusudi kuleta hizi jinsia zote mbili na tukaishi kwa kutegemeana. Tusianze kutengeneza mzizi wa fitina hapa wa jinsia ya kike kuwachukia wanaume. Sasa hivi wanawake tunafanya sana hivi vitu pasipo kuangalia matokeo yake. Na wanaume wanapinga kwa sababu wanajua haya mambo yana athari kwa kizazi chetu cha kesho. Sisi wanawake wengi huwa hatuangalii future, tunaangalia leo yetu tunavyojipambania kujitetea sisi wenyewe. Tunatetea hizi trauma zetu, tunatetea haya maumivu yetu, tunasahau kufocus kwamba na sisi tuna watoto wa kiume. Je, hiki kitu ninachomuadvise mtu nitafurahi nikiona mtoto wangu anakuja kukipitia? Yaani kuna vitu ni kweli, yani mimi sikatai, ni kweli kuna vitu wanawake tuna haki ya kushauriana vizuri kabisa. Lakini namna ya uwasilishaji, ndugu zangu, tubadilike kwa sababu tuna watoto wa kiume na sisi. Na hivi vitu vya mitandao vinaishi, watoto wetu watakuja kuvikuta, eh? Hawa watoto wetu wa kiume watakuja kupitia shida kwa sababu ya hawa watoto wetu wa kike.
Maanake sisi tumemix, tuna watoto wa kike kwa wa kiume. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo sisi tunavikubali tutaanza kuambukiza na watoto wetu. Watoto wetu wa kike watashindwa kuishi na wanaume pia. Wewe una mtoto wa kiume, yule mama na mtoto wa kike amemuadvise mtoto wake kuishi na mwanaume kama adui, kuishi na mwanaume kwa kumhofia, kutafuta maisha yake ndani ya ndoa yake na kuficha mali kwa sababu anahofia mwanaume atakufa. Mimi nizungumzie kwenye upande wengine, wengine wanaficha mali kwa sababu anahofia mume akifa. Jiwekeze mume akifa. Yaani tunasahau kuambizana uhalisia wa maisha kwamba hata sisi wanawake tunakufa. Sisi sio mawe hapa duniani kwamba tutaishi milele. Mbona sasa hivi tunaona? Sasa hivi dunia imeanza kuonekana kabisa hata wanawake wengi tu wanakufa tena wakiwa wadogo kabisa. Zamani vilikuwa ni vitu vya ajabu, lakini sasa hivi wanakufa wengi tu, wanakufa wakiwa wadogo. Vipi kuhusu hivyo vitu ukificha na wewe ukafa utafaidika nini? Uzuri wa hivi vitu tunavyoadvisiana sasa hivi, tutayaona matokeo hapa hapa duniani. Yaani hatutoenda sehemu. Wanaume nao wanatia huruma mno wanavyojitetea. Wanaume sio kwamba wanatetea kwa sababu wanataka kuwa akina Jonas kama tunavyosema. Hatuwezi kuwaweka wanaume wote kwenye kundi moja. Huo sasa unakuwa ni ukatili wa kijinsia pia. Tunakuwa tumeingia kwenye vita na chuki ya kijinsia, kuichukia jinsia nyingine. Hatuwezi kufanya hivyo. Mimi nikitazama wakati mwingine nasema hivi, mimi hawa watoto wangu wa kiume itakuweje? Ina maana hawa watoto wa kiume hawa tulizaa laana sasa. Kama mambo yenyewe ndo kama haya sasa, wanawake tunajipanga kupambana. Mwisho wa siku hawa watoto wetu wa kiume ni laana tupu, sio baraka tena. Ni shida. Yaani ni shida vitu vinavyoendelea sasa hivi. Ukigeuka huku uchumi, uchumi, mwanamke na uchumi. Sasa hivi nimekuwa nikipokea kesi nyingi sana. Wanaume wanalia, hali sio nzuri wapendwa. Tupunguze ushauri tunaopeana. Sasa hivi wanawake wameanza kuzingatia mali kuliko utu. Hiyo mali utaenda nayo wapi ndugu yangu? Yaani kuna wakati kaa chini ufikirie. Hapa duniani hujaja kutafuta mali tu, umekuja kuexperience kila kitu. Ukiexperience maumivu wewe, haimaanishi kila mtu ata experience maumivu. Ni kweli ni vizuri watu kushauriana katika experience, lakini experience hiyo kama ni ya maumivu siwaweke watu katika upande huo. Mimi nimewahi kuexperience maumivu mimi binafsi. Nilishuhudia mama yangu kabisa ananyang'anywa mpaka godoro tunalolalia. Tulianza kwenda kutandika maboksi tunalala chini. Lakini mimi nilishahili hivyo vitu niliviachilia. Siwezi kusema leo nitakaa nitasema nilijifunza, niliona mama yangu 1 2 3, ficheni mali. Hata mimi mwenyewe siwezi kuficha mali. Kwa sababu mama yetu pamoja na kwamba hakupata kitu, tulikuwa ni sisi hapa tumelelewa, tumekuwa. Mungu ana njia nyingi. Tuache haya mambo wanawake. Tunashauriana vitu vya kweli, lakini namna tunavyowasilisha, wapendwa, badilikeni. Mimi nawaambia tu ukweli. Tunaweza kuwa tunashauriana vitu sahihi, lakini tusiwe tunashauriana kwenye chuki, kwenye maumivu. Na wengine unakuta mnaongea vitu kwa kujipinga nyinyi wenyewe kiasi kwamba mnaleta taharuki. Unakuta mtu kitu ulichokuwa unakiongea jana na unachokiongea leo, watu wanakuona kabisa huyu hayuko sawa. Yaani wakati mwingine sio kwamba watu wanakuingilia wana vita zao binafsi, no. Sio kwamba watu wanakuingilia maisha yako binafsi, hapana. Wewe mwenyewe kuna namna ambavyo uliwafundisha watu kukuelewa wewe. Yaani watu walikuwa wanakuelewa wewe ni kama mwanamke mwenye msimamo fulani. Unapobadilika ghafla ukaswitch kwenda kwenye upande wa kuwatazama wanaume kama maadui, tayari watu wanaona huyu ana shida. Ni kweli unaonekana una trauma, unaonekana huyu mtu ana maumivu ndani yake. Watu wanakuona kabisa unaongea katika maumivu, huwezi kujificha kwa sababu watu wanakufahamu. Isitoshe wewe ulishakuwaga motivation speaker tokea siku za nyuma. Ulikuwa unaongea mambo tofauti na sasa hivi umeanza kuongea mambo tofauti. Watu wana compare vile vitu, wanaanza kukuona huyu tayari ana maumivu. Maisha yako hata kama hujayaweka wazi, watu wakikusikiliza tu the way una sound, watu wanapata kitu. Ni sawa na mimi tu kesho ikionekana nimeanza kuja kwa advice vitu tofauti hapa, nikaanza kuongea kwa namna fulani, watu watajua tu kwamba huyu dada sasa hivi hayuko normal. Kuna kitu kiko vibaya kwenye maisha yake. Yaani sisi wanawake baadhi vitu tunavyoshauriana sio vizuri jamani tunavyofanya. Tuna watoto wa kiume, hawa watoto wetu wa kiume tunawatengenezea mazingira gani? Kuna haja gani ya sisi kwenda kujifungua tuchekelee kwamba tumejifungua watoto wa kiume, watoto ambao tunawatazama kama maadui? Tunapowatazama hawa baba zao kama maadui, tujue na watoto wale wa kwetu ni wa kiume pia. Tunawafurahia nini kama tumesema wote ni akina Jonas? Wanaume wote tumesema ni walaghai wa kihisia. Wanaume wote wanatutapeli, kila kitu wanafanya kwa ajili yao, wanafanya kwa ajili yao, wanafanya kwa ajili yao. Yaani tumekaa watu tuko walu walu sasa hivi. Watu wanachanganyikiwa, wanawake wanashindwa wachukue nini. Lakini mimi nawakumbusha wanawake wenzangu, mna watoto wa kiume. Na kila mtu ana maisha yake. Kuna watu hapa mnaishi vizuri kwenye ndoa zenu. Kinachofuatia sasa hivi kila mtu aishi vile anaweza na maisha yake. Mimi nawaambia ukweli. Kila mtu aishi vile anaweza na maisha yake, ndio kitu kilichobaki. Kila mtu aangalie maisha yake, yeye na mume wake wanaenda vizuri, basi inatosha.
Yani kwenda kwenye makongamano mengine huko, utaenda kuvuruga akili yako uwe chizi. Utachanganyikiwa, utaanza kuficha na vitu ambavyo hata hustahili kuficha. Wanaume wengi sasa hivi wanalia na hivi vitu, yani hasara zimeshaanza kuonekana. Baadhi ya wanawake wanaishi tu vizuri na waume zao, lakini wao wanaanza kuleta mambo ya utata. Yule kaka akaniambia akasema, dada, mimi niliumwa kwa bahati mbaya. Ikapelekea mpaka yani nikaacha kuona sasa, nikawa sioni. Mke alienda kukopa pesa kwenye vile visakosi vidogo vidogo, kakopa pesa. Kaenda kakopa, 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 sijui anafanyia kitu gani. Mwisho wa siku nakuja kupona mke wangu, hizo pesa ulikuwa unakopa unapeleka wapi? Mbona mimi na wewe hatukuwa na vitu vya kukopa? Matokeo yake mambo anayoyaongea hayaeleweki. Hayaeleweki. Mtu anafikiria tu kwamba siwezi kuendelea kuishi na huyu mwanamke, ameshaharibika. Tayari inaonekana kuna kitu ameshakifanya na mwanaume amegundua huyu mwanamke pesa alikuwa anafanyia 1 2 3. Inakuweje? Yani sasa hivi kizazi chetu tunakitengeneza kuwa kizazi cha namna gani? Kama sisi mama zao tutasimama tukiwa tunahubiri ubaya wa wanaume, na sisi tuna watoto wa kiume na wengine bado tuna ujauzito, tunategemea na kuzaa kabisa, tunatarajia. Nawaambia wanawake, fungeni na kuomba mpate watoto wa kike. Ombeni sana mpate watoto wa kike. Hawa watoto wenu wa kiume mtakuja kuwaonea huruma kwa vitu mlivyovitengeneza nyinyi wenyewe. Na wahakikishia. Wanasemaga malipo sijui ni malipo ni hapa hapa duniani. Malipo sio mbinguni wala wapi. Kuna vitu wewe mwenyewe utalipwa, utajishuhudia kwa macho yako. Kipindi umekuwa mama mkwe ukashuhudia mtoto wako hawezi kupata mke wa kumuelewa, wanawake wote wamekuwa hawaeleweki, wanawake wote wanalinda uchumi kuliko utu. Utakuja kukumbuka kwamba vitu nilivyokuwa navifanya sio sahihi. Watu tumepitia mengi mengi. Tukikaa hapa tukianza kusimulia, mtashangaa kwamba na wewe tena ndio unaongea hivi wewe. Yaani utasema ungekuwaga wewe ndio ungekuwaga wa kwanza kusema fear men, fear men, fear men, lakini mimi naonaga hayo mambo hayana maana. Yaani mimi mapito yangu siwezi kuyalinganisha na mapito ya mtu mwingine. Mapito ya mama yangu siwezi kuyalinganisha na mapito yangu. Hatima ya mama yangu siwezi kuiweka kwenye hatima yangu. Hatima ya maisha yangu siwezi kutaka kila mtu apitie. Kila mtu ana hatima yake hapa duniani. Hatuwezi kufanana vitu tutakavyopitia. Lakini uzuri haya mambo tunayoadvisiana leo, mbona matokeo tutayaona hapa? Tutayaona tena sio mbali. Kuna wengine mna watoto tayari wameshamaliza vyuo huko. Vizuri kabisa tunawaona. Tutaona. Kwa sababu ni kweli wewe utakuwa unaongea upande wa kuwatetea wanawake na nini na nini na nini, unawatazama wanaume kama maadui, lakini mwisho wa siku mtoto wako pengine umeshamjenga vizuri kabisa. Yaani hilo hatukatai, kuna wanaume kweli wako vibaya, lakini sasa unakuta wewe na mtoto wako umemjenga vizuri kabisa kuwa mwanaume mzuri kabisa, lakini mke hawezi kukaa kwenye nafasi ya mke. Sijui kama unanielewa. Yaani mtoto wako wa kiume pengine wewe umempata, umemjenga vizuri kabisa, amekuwa mwanaume mzuri mwenye upendo, mwenye utu, anayejali maumivu ya mtu mwingine, lakini sasa mwanamke anayempata hawezi kufiti kwenye nafasi. Bado anamtazama mwanaume kama adui. Bado anamtazama mwanaume kama mtu wa kubadilika muda wowote. Bado anaishi na mwanaume kama mtu wa kumhofia. Bado anaficha vitu kwa sababu anaogopa mume akifa, wewe mama mkwe utakachokifanya. Kwa hiyo ni vitu mnavyoviongea ni historia zinazojirudia. Hilo msisahau. Na ndio maana mimi sitakagi hata kukaa huko, kwa sababu najua mimi mwenyewe kesho nitakuwa mama mkwe. Mimi mwenyewe nitakuwa ndugu wa mume kesho. Ndugu wa mume kesho, na mimi nitakuwa ndugu wa mume. Kwamba na mimi nitawekwa kwenye kundi la mkamwana wangu kunijadili kwamba hawa wazazi hawa mume akifa watakuja kunigeuka. Kwa hiyo yani vitu maisha yani hapa duniani ukiangalia ni kama mchezo fulani hivi ambao unajirudia. Kitu unachokifanya wewe leo, kesho kinakurudia mwenyewe. Mimi nawaambia wanawake, nyinyi shauri yenu, mtachanganyikiwa sana na kelele za ulimwengu. Kila mtu ataongea lake analoliona, kila mtu atatoa mtazamo wake. Mwisho wa siku kila mtu aangalie maisha yake. Lakini wewe ukitaka umsikilize kila mtu anachoongea, wewe utachanganyikiwa. Na kuhakikishia kabisa, utaficha hizo mali, utakufa utaziacha. Utaficha hizo mali, ndoa yako iko vizuri, ndoa yako itavunjika kwa sababu ya ubinafsi wako. Mume wako akigundua unaanza kuishi maisha yako ndani ya ndoa yenu, anakuacha, anaona wewe sio mwanamke wa kwenda na wewe sehemu. Mimi nawaambia shauri yenu. Nyie kaeni, endeleeni kusikiliza, fanyeni kila kitu, ungeni mkono hoja, mseme oh, wasioelewa wana mihemko, wasiofanya nini. Hapana, hakuna mtu ambaye ana mihemko. Kuna mtu mwingine anafikiria tu future, yani mtu unawaza mbali, unaona ni kweli mtu anachokiongea, lakini kuna hii kauli hii hapana, haikutakiwa kuzungumzika. Ni kweli tunashauriana vitu vya muhimu, lakini hebu tujaribu kushauriana kwenye wema. Watu wasiwatazame wanaume kama maadui, lakini wajue kwamba ndio mimi ni mwanamke 1 2 3, lakini wanaume sio maadui zangu.
Tuache kujiweka kwenye upande wa wanaume kuwa maadui bwana. Hawa wanaume hawakuja duniani kutukandamiza. Basi tu hii mifumo ya ndoa ndio iko hivyo. Na sio kwamba ndio iko hivyo, hata maandiko yalishaandika. Wanaume ni viongozi kwenye familia zao. Hakuna sehemu yoyote wanaume walipong'ang'ania kwamba alikuwa amekukamata tu amekung'ang'ania hapo, no. Na sasa hivi mambo ni mengi jamani. Mimi nashindwa hata niseme nini. Lakini mimi itoshe tu kusema mambo ni mengi. Wanawake wengine wakiinuka kiuchumi wanabadilika, yaani maisha hayaeleweki, maisha hayana upande mmoja. Siku zote unavyoongea, elewa maisha hayana upande huu mmoja. Mimi niliamua kukaa sana upande wa wanaume kwa sababu niliona yani nafasi ya mwanaume ni nafasi ngumu sana. Isitoshe hata mimi tu naonaga siwezi kufiti kwenye hii nafasi. Nikiangalia namna ambavyo wanaume wanapigwa vita. Yaani kuna wanaume wanaishi na wake zao hawaaminiki na hawajawahi kuwasaliti. Yaani wewe tangia kuzaliwa kwako tu ulizaliwa mwanaume ulikuwa umejichanganya. Yaani wewe ilibidi uzaliwe wa kike. Nawaambia wanawake, vitu tunavyoshauriana sasa hivi, tuombe Mungu sana tuwe tunazaa watoto wa kike. Na hawa watoto wetu wa kike hawa watakuwa toxic, hujawahi kuona. Toxic zaidi ya toxic. Kama wewe mama umekuwa toxic hivi, watoto watakuwa very toxic. Watoto wetu hapa watakosa wake. Tutakosa wajukuu kwenye uzee. Unatamani upate hata mjukuu. Huyo binti wa kumzalia mtoto wako unamtoa wapi? Kashakuwa independent. Hataki hayo mambo ya kukaa we mke. Hataki mambo ya kuzaazaa, hataki nini. Generation yetu itaenda, watu wataacha kuzaliana. Yaani kila kitu kinakuwa kina sababu. Kwa nini kinavuma? Kwa nini kinavuma? Kinakuwa na sababu. Wingi wa watu utapungua watu watakapoanza kuzikataa ndoa, watu watakuwa hawazai, watu hawajikomiti tena. Kila mtu anafanya maisha vile anajisikia. Watoto wa kike wataanza kupendana wao kwa wao, wa kiume watageuzana wao kwa wao kwa sababu nao watakosa wanawake. Madhara yatajitokeza kwenye kizazi chetu sisi wenyewe. Kwa hiyo wanaume wengi sana wanapopiga kelele mitandaoni, sio kwamba wanamvamia mtu in person, no. Wanaangalia future. Wanaume ni wabeba maono, wanajua. Sisi wanawake tunavyofanya mashauri yetu lele lele, tunasahau kwamba tuna watoto. Na wengine bado umri wa kuzaa bado mnao. Wanawake tumekuwa toxic, very toxic sasa hivi. Wanaume wanashindwa wafanye nini? Lakini mimi nawaambia uzuri wa haya mambo, tutakuja ku experience. Tutakuja ku experience. Ni vile pengine sijui wengine tutakuwa tumelala mauti, pengine hatupo, hatuwezi kujua. Lakini watu mtakuja kuona matokeo ya vitu mlivyovitengeneza. Kwa sababu hivyo vitu vinaishi, watoto wenu wataona kwamba mama yangu alikuwa anatoa advice hizi, hizi, hizi na hizi. Wanawake wa zamani walikuwa wanaishi hivi na hivi. Sisi wa zamani sasa hivi tumeanza kuwakataa. Wale wanawake wa zamani tunawakataa. Kwa hiyo hii generation ya sasa hivi watoto wetu wataiga kwetu. Kwa hiyo kama sisi ni akina toxic, watoto wetu ni very toxic. Tena watakuwa dangerous more than sisi. Yaani hiyo lazima mjue. Watakuwa very dangerous kuliko sisi. Toxic. Tushauriane vitu out of pain. Mimi nawaambia kila siku. Mimi nimepitia mengi sana kwenye maisha yangu, pamoja na umri wangu nimepitia mengi, mengi zaidi ya mengi. Yaani mengi. Lakini niisha heal, yani siwezi kumpa mtu ushauri wa kuishi eti kwenye hatima yangu. Mimi najuaga ile ilikuwaga ni hatima yangu. Yaliyonikuta mimi sio lazima yamkute kila mtu. Yaliyokukuta wewe hayatomkuta kila mtu. Hilo inatakiwa ujifunze. Lakini mimi niachie hapa niseme tu uzuri wa hivi vitu tunavyovifanya. Matokeo tutayaona. Huo ndio uzuri. Yaani Mungu bwana, Mungu ni fundi. Mungu anavyokuambia Mungu ni mkali, Mungu ni mkali kweli kweli. Yaani Mungu ni fundi, ataacha wote tuone matokeo ya kitu tulichokitengeneza kabla hatujaondoka hapa duniani. Mimi ndio ninavyoelewa. Wote tutaona karma inavyojirudia. Tutaona watoto wetu wa kiume wanavyo struggle na watoto wetu wa kike wanavyo struggle. Unavyotamani mwambie mtoto wako aolewe hataki. Mtoto wako wa kiume anavyopata mke, umemfundisha upendo, yeye mtoto wa kike anakuwa toxic. Nyinyi, hatari.